E bwana, huu ni moja kati ya wakati ambao of course umekuwa ni mgumu sana kwa moja kati ya artist ambaye anatokea hapa nchini Tanzania, lakini hii ni kutokana na jambo zito ambalo yeye mwenyewe aliweza kulifunguka kwa kuweza kuelezea hisia zake kwa namna gani ambavyo amekuwa akifeel kwa namna moja nyingine, kutokana kwamba amekuwa akihitaji na yeye kuweza kupata mtoto na msanii mwenzie ambaye anaitwa Diamond Platnumz. So hii video iliweza kutrend sana na kwenda viral zaidi, lakini pia kuweza kufika mpaka kipande cha South Africa, kwa sababu mitandao ya kijamii of course haina mipaka au uwanda wa kimipaka, kwamba ikifika sehemu fulani basi hawezi kufika mbali, au ikifika sehemu fulani basi hakutakuwa kuna access kwa namna moja nyingine. Hii inaenda viral kipande chochote ambacho inakuwa inahitaji. So kuna jambo zito ambalo of course limeweza ku range out na kuweza ku happen, ambalo hili limeweza kuwashtusha watu wengi sana, na hii ni baada tu ya mpenzi wake na Zari the Boss Lady, nikimzungumzia Shakib, kuweza ku rise up na kuweza kutoa neno moja ambalo of course limeweza kupokewa vibaya sana na haswa na Zuchu mwenyewe ambaye of course hajaweza kuonesha interest kubwa sana kupenda kitu ambacho ameweza kukizungumza Shakibu, na hii ni baada tu na yeye kuweza kureply ujumbe wake mzito kwamba kwa kipindi cha nyuma alikuwa anamhitaji na yeye aweze kumpata kimapenzi, lakini mwisho wa siku kutokana na msimamo mkubwa ambao Shakibu yeye mwenyewe alikuwa nao, basi ukafanya kumkatisha tamaa Zuchu asiweze kufikia ile destiny yake ambayo alikuwa na wish kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii kitu bwana imekuwa na matokeo ambayo ni mabaya sana, hasa kwa upande wa Zuchu, kwa sababu watu wengi wameweza kushangazwa na maamuzi yake ambayo right now amekuwa akiyachukua haswa katika upande wa social media, kwa sababu ameendelea kumwathiri kwa kiasi kikubwa sana na kionyesha kabisa kwamba anaenda kumfanya pia yanamdistort ile mindset yake kwamba skip energy kubwa sana katika kutengeneza hits, lakini pia kutengeneza ngoma ambazo zitaweza kwenda viral sana na kuendelea kustick kufikiria kwamba ni lini ambapo ataweza kupata mtoto na Diamond Platnumz, kutokana pia age yake anazidi kwenda speed kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia anazidi kupata pressure pia kubwa sana kutoka kwa watu ambao wanamzunguka, lakini pia mpaka mafans wengi sana, kwa sababu hata upande wa comment pia watu wengi wamekuwa wakicomment kwamba ni lini ambapo ataweza kupata mtoto haswa yeye na Diamond Platnumz, kwa sababu amekuwa kwenye relationship ya kipindi cha muda mrefu. So watu wanataka kuona kwamba kuna kitu cha utofauti ambacho kitakuwepo baina hawa watu wawili kutokana na ukaribu wao ambao wamekuwa nao kwa kipindi cha muda mrefu, lakini sio tu kuendelea kustay kwa kipindi cha muda mrefu bila kuwepo kwa reaction yoyote ambayo ina dedicate kwamba kuna jambo jipya ambalo limekuwa likiibuka kati ya watu wawili, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Zuchu. So kuna big issue ambayo imeweza kufanyika, na hii ni baada tu ya mpenzi wa Zari the Boss Lady ambaye anaitwa Shakibu kuendelea kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na Zuchu, kwamba Zuchu bwana ni mwanamke ambaye of course ameenda kwa Diamond Platnumz kwa purpose na plani tu ambayo hii imeweza kuongelea na watu wengi sana, na of course yeye ameweza kuikazia kwa asilimia kubwa sana kwamba kutokana na ile net worth ambayo yuko nayo Diamond Platnumz, utajiri ambao yuko nao Diamond Platnumz, huo ndio ambao of course umekuwa ukimchanganya sana Zuchu kuweza kumfanya pia aendelee kuwa king'ang'a kwa namna moja nyingine kwa Diamond Platnumz, akiamini kwamba ipo siku basi na yeye safari yake inaweza ikabadilika ikawa kama ya Chioma, mke wa Davido right now. Baada ya kipindi kirefu right now ndo ameweza kuolewa na kufikisha ahadi yake ambayo alikuwa anahitaji kuweza kuitimiza kwa namna moja nyingine. So hii kitu imeenda kumfanya pia Zuchu aendelee kuongeza ukaribu mkubwa zaidi kwa Diamond Platnumz, akiamini kwamba ipo siku na yeye basi Diamond Platnumz huenda akabadilisha mawazo na kuweza kuona kwamba Zuchu ndo mtu sahihi kabisa wa yeye kuweza kumuoa na kuweza kuhakikisha basi wanajenga familia yao katika namna ambayo inakuwa ni bora zaidi na kufanya vitu vikaweza kubadilika kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ni jambo ambalo linahitaji maamuzi ambayo of course ni magumu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ukikosea kuoa ni sasa umekosea kila kitu. That's why Diamond Platnumz amekuwa akitengeneza mazingira mazuri zaidi ya kuweza kutafuta kitu ambacho kiko sahihi kwa namna moja nyingine. So haya ni kama vile ni test ambazo Zuchu anakuwa anazipitia kwa namna moja nyingine, kama hizi za kuweza kunyimwa kuweza kupata mtoto mapema, ni kama mitihani ambayo Diamond Platnumz anakuwa anaitengeneza ili kuhakikisha basi anamwekea mazingira ambayo yakawa ni magumu zaidi Zuchu, ili mwisho wa siku aweze kupata kipimo ambacho ni sahihi cha yeye kuweza kugundua kwamba Zuchu ni mtu sahihi au si mtu sahihi wa kuweza kumuoa na kuweza Kumweka karibu haswa katika engo ya kimahusiano. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa kuweza kusubscribe na kubofya alama ya kengele, kuacha notification on, lakini pia kucomment na kulike na kuweza kushare, kwa sababu New Trending for better info. So of course bwana, hii kitu inaendelea kuleta madhara makubwa sana, kwa sababu Shakib kaweza kufunguka vitu vingi sana kuweza kuelezea ni kwa jinsi gani ambavyo Zuchu right now amekuwa yupo katika wakati ambao ni mgumu kwa kiasi kikubwa sana, kutokana na vitu ambavyo of course vimekuwa vikimsibu na vikiendelea kumpa pressure kubwa sana yeye personally ya kujikuta kwamba anahitajika kuweza kufanya maamuzi, lakini maamuzi anahitajika kuweza kufanya basi huenda akamletea madhara ambayo ni makubwa sana hapo baadaye. Na hii imekuwa ni changamoto kubwa sana kwake, lakini pia imekuwa ni madhara makubwa sana kwake ambayo of course huenda ikasababisha baadhi ya vitu kuweza kutokea katika upande wa Zuchu, kwa sababu Diamond Platnumz bwana ni mtu ambaye ni smart sana na anahitaji kuwekeza muda wake mwingi sana katika kuhakikisha kwamba ananyoosha vitu vyake katika soko la nje, na mziki wake ukishakuwa mkubwa katika soko la nje ndipo ambapo hapo ataanza kudemand kuweza kupata mtoto na Zuchu kwa hivi karibuni. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu New Trending, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kubofya alama kengele, kuweza kushare video hii na kuweza kupata more info, kwa sababu New Trending for better info.